Tumekuwa tukitafuta taarifa mbalimbali ambazo zinawezesha kupambana na madawa ya kulevya. Kutokana na hizo taarifa, tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu majira kama ya saa 7:30 hivi katika uwanja wa ndege wa Sheikh Amri Abeid Karume kule Zanzibar, jeshi la polisi lilimkamata raia mmoja wa Marekani ambaye anaitwa Anderson Anthony Gray. Huyo ana miaka 60. Alikuwa ana madawa ya kulevya aina ya heroin kilo 4. Baada ya kukamatwa alihojiwa kwa kina, na vile vile tuliendelea na kutafuta taarifa kujua haya madawa alikuwa ameyapata wapi, na kutokana na mahojiano naye na taarifa tulizokuwa nazo tukabaini kwamba hayo madawa ya kulevya yalikuwa ameyapata kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Saidi Mfaume, kijana ambaye anakaa Magomeni hapa Dar es Salaam. Na tulibaini kwamba hayo madawa ya kulevya yalikuwa yameingizwa kule Zanzibar yakitokea huku Dar es Salaam. Tulifanya jitihada za kumpata huyu Saidi Mfaume ili atueleze haya madawa alikuwa ameyatoa wapi, na kwa bahati nzuri tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu tukamkamata. Baada ya kumkamata tulimhoji, na baada ya kumhoji kimsingi alikiri kwamba ni kweli yeye ndiye aliyekuwa amemkabidhi huyo mzungu raia wa Marekani madawa kilo 4 aina ya heroin ili ayasafirishe kwenda nchini Ubelgiji. Lakini kama mnavyofahamu, siku zote watu wanasema kwamba mti ukiwa umeota ukiukata ukaacha shina, obviously mvua zikinyesha utachipua tena. Na sisi kwenye madawa ya kulevya tukimpata mmoja huwa tunaamini nyuma kuna mtandao mkubwa, kwa hiyo huwa hatuishii hapo. Tulitaka kujua sasa huyu Saidi yeye ameyapata wapi haya madawa. Kwa hiyo tulimhoji na kufuatilia na tukabaini kwamba haya madawa yalikuwa yametoka kwa mtu mmoja anaitwa Mukrim Ernest Michael. Huyu ni mkazi wa Mbezi Beach. Tulifanya jitihada tukamkamata tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka huu, tukamkamata tukamhoji. Baada ya kufanya mahojiano naye alikiri kwamba ni kweli hayo madawa yeye ndiye hizo dawa za kulevya yeye ndiye alikuwa amempa Saidi Mfaume. Lakini vile vile alikiri kwamba kuna dawa zingine ambazo zilikuwa bado ziko hapa nchini. Kwa hiyo alituongoza kwenda kutuonyesha sehemu ambako zilikuwa zimewekwa. Alitupeleka mpaka kwa mtu mmoja anaitwa Amini Abdulhafidh Sekibo, naye anakaa maeneo ya Mbezi Beach. Baada ya kufika kwa Amini na kumkamata, tulimhoji na yeye kweli alikiri kwamba ni kweli hayo madawa ya kulevya yalikuwa amepelekewa na Mukrim kwa ajili ya kuyahifadhi, lakini alitueleza kwamba madawa hayo yalikuwa yameshahamishwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo naye alitusaidia kujua ni nani ambaye alikuwa amekuja, akamtaja mtu mmoja ambaye anaitwa Salmu Hussein Jongo kwamba ndiye aliyekuwa amekwenda kuchukua hayo madawa na kuyahamisha. Tuliendelea kufuatilia tukichimbua ili tumalize mtandao mzima tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu. Vile vile kwa kuwa alikuwa anaendelea kuyauza, tulimkuta na pesa taslimu milioni 58 na elfu 20. Vyote hivyo tulivikamata, tukamweka chini ya ulinzi na tukataka kujua haya madawa, hizi dawa za kulevya wao walikuwa wamezipata wapi? Maana huwa hatuishii hapo, tunakwenda mpaka tujue ziliingia ingiaje. Walituambia, kama mnavyokumbuka siku za awali niliwaambia kwamba tumekuwa tuna tatizo sana ya madawa ya kulevya kuingia kupitia mpaka wa Msumbiji. Halikadhalika na hii nayo walitueleza kama yameingia kutokea Msumbiji, na Kama mkikumbuka siku za nyuma niliwaambia kwamba kuna Mtanzania ambaye yuko Msumbiji ambaye tunamfuatilia, ambaye tulikuwa bado hatujamkamata, na tumebaini safari hii tena na dawa hizi yeye ndiye alikuwa amezituma. Lakini kutokana na mambo ya kiupelelezi bado hatuwezi tukasema tukatoa hadharani jina lake, kwa sababu bado tunaendelea kumfuatilia ili tukate mzizi na shina lote tulitoe. Lakini vile vile pamoja na kukamata hayo madawa ya kulevya, hao watuhumiwa tuliwakuta wakiwa na mali zingine ambazo zinatokana na uhalifu huo huo. Mtuhumiwa huyu Mukrim Ernest Michael tulimkuta akiwa anamiliki gari aina ya Toyota Prado lililosajiliwa kwa namba T369 DPF. Vile vile alikuwa na gari Toyota Progress ambalo limesajiliwa kwa namba T147 DTA. Vile vile alikuwa anamiliki gari lingine Toyota Harrier ambalo limesajiliwa kwa namba T381 DPP. Bado vile vile tulimkuta akiwa na gari Toyota Land Cruiser ambalo limesajiliwa kwa namba T480 ANH. Vile vile tulimkuta akiwa na nyumba huko Tanki Bovu. Na vile vile tulimkuta akiwa anamiliki viwanja viwili, kimoja ambacho kiko Boko Chama na kingine ambacho kiko Bunju. Pia tulimkuta akiwa na pesa za Kitanzania shilingi milioni 1, fedha za Msumbiji Mitkas 7,370 na pesa za Kenya 400. Pamoja na kumkuta hivyo, tuliangalia kwenye database yetu ya wahalifu, tukabaini kwamba tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu tulimkamata mtuhumiwa akiwa anasafirisha dawa za kulevya kwenda Zanzibar katika bandari yetu Azam Marine pale. Na tulipofuatilia na kumhoji, tulibaini kwamba aliyekuwa amempa dawa hizo za kulevya ambazo alikamatwa nazo alikuwa ni mtuhumiwa huyu huyu Mukrim Ernest Michael. Tuliendelea kufuatilia mtuhumiwa Salum Hussein Jongo, naye tukamkuta anamiliki nyumba ya kuishi, anamiliki nyumba mbili za kuishi, moja ya kawaida ya chini na nyingine gorofa huko maeneo ya Mbezi Beach Tanki Bovu. Vile vile tulimkuta ana duka la miamala ya fedha, amefungua wakala. Tulimkuta vile vile ana gari Toyota ST ambayo limesajiliwa kwa namba T690 CRK. Vile vile tulimkuta ana gari Toyota RAV4 lenye namba T lililosajiliwa kwa namba T908 DSA. Tuliendelea kufuatilia mtuhumiwa mwingine ambaye ni Amini Abdulrafidhi Sekibo, ambaye naye tulimkuta akiwa anamiliki gari Toyota Suzuki ambayo limesajiliwa kwa namba T149 DFA. Vile vile tulimkuta na fedha za Kitanzania milioni 3,950,000. Kimsingi mali hizi zote ni mazao yanayotokana na uhalifu wa kusafirisha na kuuza dawa za kulevya. Kwa hiyo zitashikiliwa zikiwa ni mali ambazo zimetokana na zao la uhalifu. Watuhumiwa hao wote bado tunaendelea kuwahoji, na baada ya kukamilisha upelelezi wetu na uchunguzi wetu, hao watuhumiwa tutawafikisha mahakamani kujibu tuhuma zao. Kama nilivyoeleza kwamba tumewakamata na dawa za kulevya ambazo Ni kilo 51 za heroin. Naweza kuona hii mifuko hapa iliyopangana hapa, ndio dawa zenyewe hizo zilikuwa zimewekwa katika mifuko.
Hapana, weka juu hapo samani, hapa kama zingekuwa juu.
Hizi ndio dawa ambazo tunazungumzia zilizokutwa kwa mama huyo niliyemtaja. Kama mnavyoona hizo ni pipi za heroin 67, na kama mnavyoona hili ni furushi la pesa milioni 58,020 ambazo hizo ndio alikuwa anakusanya, anauza na kuweka, anauza na kuweka. Vile vile kama nilivyoeleza, baadhi ya nyumba za watuhumiwa tumezipiga picha. Kwa mfano nyumba hizi hapa mbili mnazoziona, moja ya ghorofa, nyingine hiyo ya chini, zimejengwa pamoja zinakamatana, ndizo za mtuhumiwa huyu niliyewaambia Salum Hussein Jongo. Hii hapa unayoiona hii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.